Ya kwamba makanisa na mahali pa kuabudia yasifungwe, akapingwa sana ulimwenguni. Na nilisikia na nimesikia watu wakapinga pinga pinga pinga, lakini nikasema huyu ni wa kwangu. Hata kama mimi ni mzungu, hata kama mimi si Mtanzania, mimi ni Mdanish. Kiongozi ambaye anatangaza na akijua ya kwamba tunahitaji kumwomba Mungu kwa sababu kuna ugonjwa mbaya upo, huyo ni wa kwangu. Ikiwa sijawahi kumwombea, nimeanza kumwombea kwa nguvu sana, kwa sababu ulimwenguni kote makanisa yote na mahali pa kuabudia yameshafungwa na nchi nyingi mpaka leo na mpaka kesho, lakini Tanzania tuna uhuru kuabudu na kuomba na kusifu na kufundisha na kuhubiri. Mungu aibariki kiongozi mkuu, Rais wa Tanzania, Mheshimiwa Magufuli kabisa. Labda usipende siasa yake, mimi sigusi siasa, siruhusi wala sipendi. Mimi ni mhubiri wa Injili tu. Lakini ikiwa hutakumbuka kumwombea, kana gabao kwako kabisa. Kwa sababu neno la Mungu linasema tuwaombee viongozi. Uwapende usiwapende, uwaombee. Na huyo kiongozi ambaye ametuongoza namna hiyo, tuwe na uhuru wa pekee namna hiyo, tumwombee. Tumwombee maisha mema, maisha marefu, ili Tanzania iendelee na ibarikiwe na zaidi na zaidi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na nimalizia, mimi nikasikia kabisa, nikasikia siku aliongea kule Dodoma, akasema corona imesha pita na tena mashule yafunguliwe na shughuli zozote za wananchi irudi kama ilivyokuwa. Na mimi nikaanza kucheza kwa furaha kabisa. Kwa sababu na mimi nataka unifanye shughuli zangu pamoja na nyinyi. Hiyo ni sababu tuko hapa jioni ya leo, mchana wa leo, kwa kibali cha mwenyewe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ukiweza kukutana naye umwambie watu wa Ilongero wanamshukuru sana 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 sana. Na Mungu amejibu. Mungu amejibu. Na ikiwa Mungu amejibu namna hiyo, ataendelea kujibu hata na zaidi. Tanzania itasonga mbele.